Vipi? Mbona unanipiga sasa?
Mkundaba, sijasahau ulichonifanyia. Kumbuka kwamba sijasahau ulichonifanyia. Tena shukuru Mungu ile siku dadangu alitokea pale. Bila ya hivyo, sijui ingekuwaje. Na kingine Mkundaba, nisikilize, nakuchukia. Mkundaba, nakuchukia. Tena urafiki ambao tuliupinga mwanzo mimi na wewe, uanze sasa hivi umekufa. Wewe ni adui yangu namba moja. Tena Mkundaba, jiangalie sana. Kaa makini, maana nitakuwekea sumu wewe nikuue wewe. Si unanielewa? Yaani kama ni vita ndo tumeianza.
Nimethibitisha uzuri wa nyumba choo toto bodi ya shisha kwako naomba po mjini heshima pesa chukua na shikamo. Oh, ukinama ubaya huo.
Tulia basi mpenzi, weka kaa vizuri. Ti, babako kashafika. Muombe samani. Usimpandishe na kumshusha. Nimekuambia muombe samahani tena mara tatu ya kusikika kabisa, asikie kwenye masikio yake. Aya, fanya haraka. Usimpandishe na kumshusha. Wewe jeuri eh?
Mama, namuomba msamaha kwani nimekataa?
Aya, muombe.
Anko Gavuna.
Sio anko yako. Nilishakataa hilo neno la anko. Huyu ni baba yako, sio anko wako. Anko Gavuma sio anko wako huyu. Huyu ni baba yako, mme wa mama yako ni baba yako. Omba msamaha, usilete dharau wewe. Sio anko wako huyu.
Basi sawa, naomba msamaha.
Haya, omba.
Vya mvua imemnyeshea, nimeloa kweli, jinsi ndo inatetea aibu na macho yanagapazia, umenikata kauli, so ulivyojichafua aibu. Leo tumeuona Sambwana, sio tu mkono wake Bwana.
Za saizi. Kusalimia habari za saizi.
Habari za saa hizi kawaulize waandishi wa habari huko nje.
Najua kauli zako nitakulalua makofi wewe.
Yaani mimi unilalue wewe makofi. Nyumba mzima nageuza bahari. Alafu wewe nishakusoma una mambo ya kike kike. Mwanamume mzima unasuka. Mimi sio PDD. Na humu kwenye begi hakuna mafuta, kuna dawa.
Baba, naomba nisamehe, sitarudia tena. Nakuahidi babangu.
Kione kwanza. Kina nikera mimi.
Mzuri.
Hey.
Mbona anaomba msamaha kama hataki kuomba msamaha?
Jamani.
Eh? Yeye anaomba msamaha kwa anaomba mtoto mwenzie.
Mimi mwenyewe nakisikielewi, najua kama kinasoma, kiko kwenye daftari kabisa, kimeweka daftari kinasoma. Omba msamaha wa kuonekana kabisa kwamba huyo sasa anaomba msamaha. Mbona unaomba msamaha kijeuri namna hii? Kwani unamtaka? Eh? Huyu unamtaka?
Mama.
Sasa mbona msamaha wenyewe unamwomba kama mpenzi wako?
Sasa maneno yote hayo ya nini? Kwani msamaha mimi si nimeshamuomba? Wewe unataka muombe?
Unaomba msamaha kama mpenzi wako, yani kama unamwomba mpenzi wako. Eh.
Basi sawa, baba naomba unisamehe, sitarudia tena. Nakuahidi babangu.
Mashaka haya.
Si.
Eh.
Next time usirudie tena ujinga uliofanya. Mada umemkubali kwamba mimi ni baba yako na umeniomba msamaha kama baba yako, unatakiwa uwe na respect kwamba mimi ni baba yako, sawa? Unatakiwa uwe na respect. So next time ukirudia, I'm serious, nafanya kitu ambacho hakikupendeza katika maisha yako. For sure.
Kwani mimi sishakuomba msamaha, sasa unaendelea kuongea nini?
Hata kama apologize,
Wewe mbona unachonga? Wewe ndio unachonga sasa. Hebu toka hapa. Tupishe sisi.
naweza kuondoka.
Wewe mtu anaongea na wewe unaanza kumwambia eti unaongea nini, asiongee yani. Akuogope. Yaani kilivyokomaa kwanza. Kimekomaa kiasi kwamba yani sijui kinatumia nini. Kinatumia mihadarati au sijakielewa bado. Lakini mpenzi wangu usijali. Yule ala hata yamuhusu. Haya yananihusu mimi. Mimi heshima nitamrekebisha yule. Yaani inabidi itoke kwangu mimi heshima kumrekebisha yule mpaka wewe atakuheshimu na atakuheshimu. Yaani lazima kuheshimu. Mazali usharudi mpenzi wangu, wala usijali. Wewe kaa utulie uone nitakachomfanya. Mimi mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa yule. Wala anisumbui. Wakati wa kumzaa nimemzaa anisumbue kumlea, anisumbue hata kidogo. Basi usijali mpenzi wangu, leo tunatoka. Si ndio?
Natoka.
Leo jioni lazima tutoke, maana ulivyorudi tufurahie kidogo.
Sawa, lakini last time nikuomba pesa manzuri.
Tutoke.
Ila hukunipa. Lakini niambia tutoke.
Wewe ukija hapa neno lako pesa pesa pesa, kila muda unaongea mambo ya pesa. Haya mambo ya pesa yanajulikana mpenzi wangu. Yaani uko mlolongo uko pale pale.
Sasa wewe unafikiri nitasurvive vipi bila pesa? Siwezi kusurvive bila pesa, basi na pesa.
Najua kila kitu, wewe unanitegemea mimi. Mbona hiyo kitu naifahamu? Wewe usijali. Leo tunatoka. Tukirudi kwanza tunamfungia mlango. Tukirudi tutakikuta pale nje kimelala. Yaani vipi kitia hata teke. Kibamize teke, yani kikasirike tu kipate kutoka hapa ndani. Kimenichefua. Mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa yule, lakini yani kaniuzi kweli kweli. Au vipi mpenzi wangu?
Sawa.
Au mambo ya Pididi inakuwaje? Yametokea wapi? Kwa sababu mimi nimekusalimia. Na salamu ni muhimu. Unaongea maswala si Pididi kusuka yote yanahusiana nini sasa? Hivi upo sawa kweli wewe? Mwanaume mzima, mtanashati, mwanaume mzuri, handsome, alafu unatembea na maungo kama hayo. Au yatakusaidia nini sasa? Au unaviona kuna kitu gani cha maana ambacho utakachokifanya? Hivi unaviona wewe kitu gani ambacho utakachokifanya humu ndani?
Nimetoka huko nimekuja humu ndani, yani kulumkoko, nimejipanga. Nishapata habari jinsi mnavyomfanyia mdogo wangu. Nyie ndo mliompa dawa akajikuta yuko chooni. Nitawakomesha nyumba mzima, mtaama, atabaki mdogo wangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe bado mtoto mdogo sana. Na humu ndani bado hujapajua vizuri. Ila kwa kuwa umefika humu ndani tupo wote. Haina shida. Karibu sana humu ndani.
Leo tumeuona, sio tu mkono wake Bwana, tumeuona.
Bwana, kuna ziumi. Ha! Hebu. Ha! Nimepona. Asante sana. Nimekubali uchawi upo.
Mambo zetu vipi tena? Mgonjwa. Mbona una furaha leo?
Mke wangu, mashallah,
Vipi? Mbona una furaha sana leo?
mke wangu hazivuti wala haziumi.
Wewe tena.
Angalia mke wangu, nimeamini uchawi upo, uchawi upo.
Ndio uchawi upo.
Ila yule mtoto, yule Mtima mwana nani?
Nani huyo? Mwana kibuyu.
Yule mtoto ni hatari. Angalia, yani niko shwari mke wangu, yani niko fresh.
Unaweza yule.
Angalia.
Usichezecheze sana.
Tisho gangu. Yaani huwezi amini mpaka sasa ninavyokuambia mambo yamezidi kuwa magumu. Yaani amekuwa bila bila mwanamume yule haeleweki. Wala hataki hata kunielewa. Sasa hapo sijui hata nifanyeje.
Shoga yangu, mambo magumu kote kote. Unavyoniona mimi huko nyumbani, mama kaleta kibwana kibenteni wanasema. Yaani kaka mdogo mdogo ninaweza hata kutoka naye mimi. Lakini yeye mama kakichukua kakiweka ndani. Ninavyokuambia hapa mama katoka kunilazimisha nimwombe msamaha. Mimi nilimwambia yule bwana kwamba sikutaki, ukome usije hapa nyumbani kwetu tena. Ndio hivyo mama kanilazimisha nimwombe msamaha. Sasa ningefanyaje? Kabidi tu nimwombe msamaha yule bwana.
Mamako naye hakui. Hivi mle aliokuwa nao ni mle wa kutembea na vijana wadogo wadogo. Si watamtangazia jamani. Watu wazima wenzake hajawaona. Ah, mamako naye anajiendekeza.
Yaani ninavyokuambia mtaa mzima aibu. Yaani naona aibu, yaani hata kukaa nyumbani shoga yangu. Yaani naona tu hivyo hivi ni vizuri, lakini sio kukaa nyumbani mpaka naona aibu, najisikia aibu shoga yangu.
Pole shoga. Ah, vipi kuhusu shemeji yangu Dini?
Tena bora tu umenikumbusha. Uombea sikukuu.
Umbea tena.
Nimeenda kwa Di huyo huyo mpaka kwa Di. Tupo chumbani, mambo ya malavulavu, sinaelewa tena. Katokea mama huyo mshangingi, nakwambia huyo hai hai. Mie tena kumuuliza Di, haya. Huyo mbona dadako anaingia chumbani kwako bila hodi? Nasikia koma. Tena ukome, mimi mke wake.
Wewe dia na mke.
Mimi sijui shoga yangu.
Pole shoga yangu.
Sasa shoga yangu, sikia nikwambie. Kuhusu swala la shemeji, mimi nitaongea naye, atanielewa tu. Na imani shoga atanielewa.
Hapo nakukatalia. Kwa sababu shemeji yako ni jeuri. Ninavyokuambia hapa, mama mkubwa alimuita. Kaongea naye lakini hajamsikiliza. Unafikiri atakuelewa?
Shoga yangu, sikia nikwambie, kila mtu na nyota yake hapa mjini. Kwa hiyo huenda yeye mama mkubwa kakataliwa, mimi atanikubalia. Acha shoga yangu nikajaribu.
Kweli.
Sawa, wewe hutaki kuja na shemeji shoga yangu.
Sitaki kwani wakati bado nampenda.
Sasa una nini sasa? Mbona maneno mengi, tulia. Mimi nitaenda kumtuliza.
Sasa sikiliza, sikiliza nikwambie. Kama utafanikiwa kuongea naye na akakubali kunirudia, hata sijui nikupe zawadi gani. Yaani nitakushukuru.
Usijali shoga yangu. Mimi na wewe tena.
Hiyo dawa ni ya muda mfupi tu kasema. Sasa wewe cheza cheza uamshe tena malazi.
Mke wangu niko fresh una eh? Sema mke wangu, uchawi upo.
Uchawi upo.
Uchawi upo yule mtoto. Na maana anaitwa Mtima.
Mtima mwana kibuyu ni noma.
Sasa yule mtoto yule mtoto anajua ni fundi.
Kweli.
Angalia.
Kweli Mungu umepona.
Ila mke wangu. Leo nitakuwa na zawadi na wewe.
Zawadi tena? Zawadi gani mume wangu?
Zawadi yake.
Nataka hivyo. Vinne.
Vinne? Na hivi nilivyo? Basi sio vinne. Nitakuongezea hiki kimoja, viwili, vitano.
Mkono wake Bwana tumekuona, chura wa kwenda zigo kipanda, sio tu mkono wake Bwana tumeuona.
Karibu.
Asante kwa sasa hivi.
Salama, vipi hapa?
Safi, mzima.
Mzima, karibu.
Asante, nilikuwa na mazungumzo
Zungumza na mimi. Sawa, haina shida.
Kama utojali, tafuta sehemu tukae, maana mazungumzo ni marefu.
Hatuwezi kwenda kuongea ndani sasa.
Sawa, haina shida shemeji.
Basi sawa. Niambie shemu.
Safi tu shemeji. Shemu, mimi nimekuja hapa kwa jambo hili. Lakini kabla sijafika mbali, naomba nikuombe jambo moja. Usije kumwambia mamangu kwamba unanifahamu au mimi na wewe tunafahamiana.
Kuhusu hilo kwanza ondoa shaka. Usijali kwa sababu hata napokujaga nyumbani kwenu pale huwa sinaga time na wewe. Kwa hiyo hataweza kujua chochote. Kwa hiyo kusudi hata usijali kabisa.
Lakini nimekuja hapa kwa swala la Amina. Shemu, Amina anaumia. Amina anateseka kwa sababu yako. Kwa nini usimsamehe? Unajua si binadamu, lazima tukosee. Kwa anapofanya kosa mara ya kwanza usifanye maamuzi magumu. Hebu nilikuwa naomba umsamehe. Msamehe.
Nikwambie kitu. Unajua wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Na hata kisura chako kama mtoto. Yaani sijui hata nikueleze, sijui nikupe sifa gani. Unajua kwa uzuri wako mwanamume yote ambaye atakuwa na wewe, yaani lazima atakuwa na hisia na wewe kwa kweli.
Mambo gani hayo tena unaanza kuzungumzia hapa? Mimi sijafuata hayo maswala hapa. Nimefuata kuhusu rafiki yangu Amina. Shemeji, Amina anaumia. Amina anateseka. Msamehe basi. Hebu acha basi. Shem, unataka ufanye nini? Eh?
Kendi.
Yes.
Karibu. Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo mahali ambapo anaishi bibi.
Oh, asante, ni pazuri. Nimeyapenda mazingira yake, ni mazuri sana.
Panaridhisha.
Malizisha. Na promise tulipanga mchana. Sasa uliponipigia simu ghafla ukachange tu. Nyumbani mama umemwagaje? Ulisema unakuja usiku, si ndio?
Nilimuaga kuwa naenda kwa mama mdogo, kwa hiyo hamna shida yoyote. Pia nitalala hapa.
Ah, utalala hapa.
Yeah, nitalala hapa.
Na mimi?
Yeah.
Na ulipenda labda kutumia chakula gani usiku wa leo?
Mi chochote, it's okay.
Chochote. Mtoto wa mama mwenye nyumba.
Oh. Nenda kamsikilize.
Hamna, huyo kashajua nipo leo, sijaenda kazini. Wananidai pesa yao ya maji.
Oh.
Ndio maana anagonga sana.
Kwa nini usingeenda kumpa alafu mambo mengine akaendelea?
Hamna. Tampa. Huyo atagonga hapo afu ataondoka. Kwa hiyo mwache.
Sawa.
Kwa basi sawa, ngoja mimi hapo niende hapo nyuma hapo nikachukue chakula. Ah. Then umesema unalala?
Ya, nalala.
Basi sawa, hamna shida. Wewe hapo nisikilizie kama dakika 5 tu. Hapo nisharudi sawa. Watoto wa mama mwenye nyumba huyo.
Kwa nini au nikupe uende ukampe?
Hamna. Ataondoka. Sijaga hata mimi. Ataondoka mwenyewe.
Sawa.
Fujo.
Ila ungempa tu hiyo hela, mambo mengine angeendelea.
Hivi Di, kwa nini anifanyie kama hivi? Au kwa sababu anajua mimi nampenda sana?
Hivi dada, tangu asubuhi hapo umeondoka, umerudi umegonga hodi hapa, nimekufungulia. Hujui hali yangu nimeshindaje mdogo wako hapa nilipo, hujui nimekula nini. Mimi nimetegemea labda kipindi ambapo umerudi hapa saa hizi umekuja na kifuko cha chips dada yangu, lakini wewe hata dalili ya vichipsi sivioni.
Kitu sichokijua hata mimi kula sitamani. Sina haja hata kula. Kwa la msingi mdogo wangu, hata kesho utakula. Hivyo na ukubwa wako wote unashindwa kuvumilia njaa siku moja ndio itakuua.
Kwa hiyo dada, kama wewe hauhisi njaa basi na mimi nisihisi njaa, si ndio hivyo?
Utakula kesho.
Makubwa.
Sasa ngwambie mdogo wangu, unavyoniona hapa nimeboeka. Yaani sina raha hata kidogo. Huu mguu nimetoka kwa Dini. Yaani kwamba nasikia kabisa yuko ndani anaongea. Sijui yuko na mbwa gani, sijui yuko na paka gani. Ila nimegonga mlango zaidi ya mara 7 hajanitikia. Haijatosha, nikazunguka dirishani kwake. Bado yani ni kazi bure tu, hajatoka hata ile kukohoa. Hivi mwanamume wa aina gani?
Hivi dada unakuwa kama mtoto. Hayo mambo tumetoka kuongea jana tu pale nimekwambia huyo mwanaume sio. Hivyo mwanaume gani ambaye unaenda nyumbani kwake, unamgongea mlangoni, unamwongea dirishani, unakaza kugonga tu na unamsikia anaongea na hakufunguli mlango. Huyo ndugu yangu hana utu. Huyo mwanaume mfuko. Dada achana naye, atakuja kukua mwanaume, mimi nakwambia kila siku hapa. Endelea. Mimi nakujicho.
Yaani kuhusu kuachana naye mdogo wangu, ufichi. Siwezi. Yaani haitotokea mimi nikaachana na Dee, iwe isivyo. Nitapambana naye hivyo hivyo.
Kwa umechanjia damu yule ndugu yako. Shauri zako.
Unajua hapo hapo. Hivyo unajua nini maana mapenzi wewe? Au kwa sababu upo hapa tu nikienda kuzurula, oh dada, hujui na chakula, hujui mimi nazurula napata stress za aina gani?
Ah, dada mimi sijui. Sasa wewe ndo kwa Dee, si achane naye, usitafute mwanaume mwingine mwenye mila yake dada, hapa tuumbue, tuishi maisha mazuri. Di safari atakuwa si. Twende kazi.
Sasa sikiliza. Na mimi nataka siku nilale hapa na wewe ukapunge nisubiri vyakula vya kwako wewe.
Dada bwana, ah. Hivyo tu. Lakini dadangu nakupenda ndio maana nakwambia ukweli. Nikapunge hiyo vipi?
Ila naomba uniache maana sikukaa.
Sawa dadangu, wewe pumzika.
Nini vinaweza vikajirudia kuuma.
Mbona nitisha tena?
Kwa nini nini? Sema amesema kwamba hiyo ni dawa muda mfupi sana.
Haya haya.
Inatakiwa tiba kubwa. Stand by action hapo hapo.
Haya.
Ndio nani unacheza cheza unabinya? Action.
Wewe.